Leo nimekuwahi na kuendesha. Yaani wewe akili zako sema basi tu. Ndiyo, na mimi nataka leo nikuendeshe. Umezoea kila siku kuniendesha. Leo zamu yangu. Sema nimekuachia tu bwana, maana nimeona ningeendesha mimi ungelia. Acha basi masiara na wewe. Ningelia kwa nini sasa? Yaani wakati wa kulia ulishapita kwa kweli. Sasa hivi siwezi tena kulia. Nipo na wewe afu nilie. Yaani sasa hivi ni kucheka tu kwa kwenda mbele. Yaani hujui tu ni jinsi gani umekuja kubadilisha maisha yangu na kunionyesha kwamba nastahili kupendwa, nastahili kufurahi. Yaani acha tu. Unajua sijawahi kupendwa hivi. Yaani sijawahi. Mimi nilikuwa najua mwanamke ni kupenda tu. Kazi yetu ni kupenda, kupelekeshwa, yani haujitambui. Lakini sasa hivi naamini hisia zangu zipo kwa mtu sahihi. Nakupenda sana yani. Nakupenda pia na nitakupenda milele. Oh, yani asante kwa kunipenda. Usilie kipenzi, nipo kwa ajili yako. Alafu leo unajua sipendi kabisa kumuita mume wako, ila basi tu. Musa ameniangalia sana vibaya leo na amenipa warning. Amesema kwamba atanifanyia kitu kibaya sana nikiendelea kuwa na mahusiano na mke wake. Ina maana saizi anajua sisi ni wapenzi, si ndio hivyo? Ajue asijue, shauri yake. Mi hata sioni cha ajabu hapa, maana yule mzee amenifanyia mambo mabaya. Mi nikawa naona tu ni sawa. Hivi unaweza kuamini alikuwa ananiletea wanawake kila siku nyumbani na kuniambia ni wake zake na niishi nao, na mimi nikawa nafanya hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa nampenda. Ila sasa hivi siwezi, yani siwezi. Najua thamani yangu, najua nini maana ya kupendwa. Kwa hiyo yani ajue asijue, sintokubali kabisa mtu aniweke mbali na wewe. Yani nakupenda sana. Kwanza tunaelekea wapi? Maana naona unaendesha tu. Sijui, naona leo nikutembea tu. Unanicheka na nitakupoteza leo, shauri yako. Ian bwana, mwacha nitagonga nini? Ian, niache bwana. Kwa hiyo mbio zote zile ndo ulikuwa unaishi hapa? Ian bwana, kwani hujapapenda au? Niambie, umepapenda au hujapapenda? Sijapapenda hata kidogo. Kweli hujapapenda? Una uhakika? Utanifanya nijisikie vibaya mwenzio. Ah, kipenzi, natania, nimepapenda sana. Kaone. Mpenzi, nakupenda sana, sitaki nikupoteze kabisa. Mara nyingi huwa naumia sana unaponiaga kwamba unaenda kwenye ile nyumba. Napata sana wasiwasi. Kwa nini usihame pale? Hamia hata kwangu kipenzi. Unajua sijui hata nikwambie nini unielewe. Nakuelewa mpenzi, na sitaki kukupa sana pressure, ila wasiwasi wangu tu, labda anaweza akakufanya kitu kibaya. Hawezi, nipo makini, alafu namjua hawezi kunifanya kitu chochote kile kibaya. Sawa mpenzi, nimekuelewa.
He, dada, unaoga masaa umalizi tu. Dada, mi sijui ndo nakata tamaa, hata sielewi. Yaani huyo mzee Musa ananivuruga. Yeye anaona kabisa utajiri ule naenda kuukosa. Yaani huyo mzee haeleweki. Kashati bwana na mke wake huko. Yaani mambo yameyavuruga. Mke mkubwa yule saizi haeleweki na yeye ndo mwenye kila kitu. Na mimi nilimwambia kabisa tukae chini tupange tunafanyeje. Ona sasa. Kashaenda kuyavuruga kisa tamaa. Jamani yule baba ana tamaa. He! Hata kama ndo utajiri mimi vinanishinda jamani. Unajua umeongea lakini sijakuelewa. Unamaanisha nini? Namaanisha mzee Musa kavuruga kila kitu. Sijui alienda wapi huko, akaenda kalala na mwanamke mpaka asubuhi. Akarudi nyumbani asubuhi. Mke wake kachukia vipi? Yaani ninavyokuambia yule mwanamke saizi kabadilika, hamtaki tena, na inavyoonekana kapata mwanaume. Maana yani hata nyumbani hakai. Upo. Na unavyojua yule mwanamke ndo mwenye kila kitu. Hasa ile jizetu kwa tumeongea vizuri kwamba aendelee akimpambania huyo mwanamke ili mwanamke ampe kila kitu chake. Yeye huyo kashinda kuharibu kila kitu. Kwa leo jamani, ndoto yangu ya kuwa tajiri tena si ndo nakosa tena mimi kila kitu. Yaani ule mzee ameniuzi, sitaki hata kumuona. Jamani, fanyeni kazi. Hakunaga pesa rahisi zai. Unajizalilisha. Huyo baba hawezi kukusaidia kitu. Huyo mzee Musa hawezi kukusaidia kitu, kila siku nakwambia, na hatawahi kubadilika. Tena umeshanichosha na stori zake. Umenichosha, umenichosha, umenichosha. Badilisha story. Kama vipi uondoke kwangu hapa. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Dada. Umenisikia vizuri. Nimechoka na hizo stori zako. Kama vipi unaweza kaenda.
Mke wangu, sijui hata umeelekea wapi mama, mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani.